Katika idara mbalimbali za serikali zinazohusisha na ustawi wa watu wenye ulemavu katika kaunti ya Isiolo wamelaani vikali wanaume wanaokataa kuwajibika kuwalea watoto wao waliozaliwa na ulemavu. Wamewataka sasa waume ama wanaume hao wenye watoto wanaoishi na ulemavu kukabili hali za watoto hao na kuwapa malezi bora.
Mimi kama mzazi, watoto ambaye ni autism wako na challenges mingi. Mtoto huyu mara nyingine hata ukimwambia kaa, hawezi kaa. Ukimwambia tulia mahali moja, hawezi tulia. So tunaomba county government ya Isiolo kupitia mkubwa wetu hapa hivi afikishie gavana. Hakuna watoto wanakuanga na shinda kama watoto wa autism. Kwa sababu akitaka kitu ukimnyima atakuharibia vitu kama 10 kwa nyumba kwa siku moja.
Wazungu wanasema absence of knowledge is absence of life. Unajua kwa Kiswahili manake ukosefu wa maarifa ni kukosa maisha, si ni kweli? Wakasema education it is the only equalizer. Tusipowasomesha walemavu, jamani, si tumeua walemavu?
Leo tunakuja kusherekea World Autism Day na theme yake we are moving from surviving to thriving. Kusurvive hii watu ile shida wanapitia tunaona, si ndivyo? Ile challenges wako nao ni mingi sana, si ndivyo? Na ni sisi ambaye tunafanya na hii idara, kama ni department, kama ni national government, county government, partners, leaders wa disability, ni juhudi yetu inafanya hii watu atoke from surviving to thriving. Without our effort, without us coming together, planning together, analyzing the problem together, budgeting together, and financing together, hii watu watatoka hapa. Jana tumeongea kwa urefu, tumesema tutaform.
Haya, mwisho wa taarifa zetu za Look Up.